Gazeti la The Standard, eh? Neck and neck race opinion poll shows, eh? Tafiti eti zaonyesha kwamba wale wanaowania urais haswa naibu rais William Ruto pamoja na the Right Honorable Raila Amolo Odinga, eti kwamba ni hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu, unasimama ukizubaa kidogo, huyu anaweza kuja juu, ukizubaa kidogo, lakini anayeongoza ni the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wanampa asilimia 42 kwamba kwa wote ambao walifanyiwa tafiti hii, wote ambao walijibu maswali, angalau kuna takriban wapiga kura kwa sasa, kama wangepiga kura, Raila angeongoza na asilimia 42. Anafuata naibu rais pia yuko pale, huku ikionyesha kwamba eti hawa viongozi ambao wanawania urais wanazidi kuongeza umaarufu wao, wanazidi kuongeza umaarufu wao. We, unaambiwa Raila pia umaarufu wake umeingia sana Mlima Kenya. Wakati huo huo unaambiwa naibu rais umaarufu wake umezidi kuingia kule Nyanza. Ni tafiti tu zinazoongoza nafasi zao tofauti tofauti ama asilimia tofauti ambazo wanapata hadi kufikia sasa, katika ukurasa wa 6 na wa 7. Haya, bado nikisalia katika gazeti hili, US abortion rulings big impact in Kenya. Hili swala zima la kuavya mimba. Hili swala zima la kuavya mimba sasa limekuwa ni jambo ambalo linazungumziwa sana. Tumeona sana likizungumziwa kule Marekani, lakini hapa Kenya nafasi yetu ni ipi na sisi tunafanya lipi? Katika ukurasa wa 16 na 17. Muda mwingi utasikia kwamba eti watoto wanafanya hivyo vibaya, eti kwamba kunakuwa na wale daktari quacks ambao wasaidia watoto kufanya hilo, nurses quacks ambao wasaidia kufanya hilo. Wengine wakasema labda lihalalishwe, wengine wakasema no, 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 hilo halitohalalishwa hata kidogo, itakuwa ni kuwapotosha watoto. Wengine wakasema ni tofauti sana na maadili ya misingi ya kidini, hatuwezi tukaruhusu, tutakuwa tunakiuka misingi ya kidini. Kwa hiyo ni swala ambalo linaleta tatanishi sana, swala zima la kuavya mimba. Katika ukurasa wa 16 na 17 soma Sakaja Igathe face off at the Nairobi debate. Huko huko nilikokuwa jana jamani, kulipendeza. It was the presidential debate, lakini maarufu Nairobi governor debate. Yalotokea na yalojiri mliyaona. Wakati huo huo kwenye kikao cha Jambo Kenya tutajadili kwa undani zaidi. Gazeti la Daily Nation, fireworks at Sakaja Igathe City Face Off, lile lile nililolizungumzia nikimalizia The Standard, eh? Nairobi governor debate hiyo jana, unaambiwa walipashana madini ya uhakika. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation, bado taarifa ni hizo hizo. Tifa Poll, Raila leads as Ruto narrows gap. Ukurasa wa 4 Daily Nation wanazamia kwa lile lilolitaja la utafiti. Lakini kuna taarifa ambazo basi taarifa bado ni hizo hizo katika ukurasa wa 3 ni kuhusu wavyaji mimba, lakini sasa Daily Nation wanachukua angle tofauti sana ambayo nimeipenda mwenzenu. Wazazi akina baba mko wapi? Gazeti la Daily Nation linasema akina baba tunahitaji sauti yenu kwenye swala hili la uavyaji mimba. Akina baba tunahitaji sauti yenu katika kuzungumza na watoto wenu wa kike. Unampenda huyu mtoto wako wa kike? Muda na wakati umepita wa kusema hayo atafunzwa na mamake, hayo atafunzwa na mamake. Mfunze mtoto wako wa kike kwamba iwapo atajihusisha kwenye swala la ndoa kiholela, kuna athari ama madhara ambayo atapatana nayo. Mfunze mtoto wako wa kike kwamba kila kitu kina muda wake mwafaka. Iwapo atajihusisha kwenye tendo la ndoa kabla ya wakati ufaao, kuna madhara ambayo atajikuta nayo. Anaweza kapata magonjwa ya zinaa, anaweza kapata maradhi yengine yenye tiba na yasiyo na tiba, anaweza kapata ujauzito. Kwa hiyo akina baba, gazeti la Daily Nation linawarai, na mimi hapo pia ninaunga mkono. Tuzungumze na watoto wetu wasichana, pia tuzungumze na watoto wavulana. Tusijaribu tu mwambie mtoto labda umebalehe tayari, usijaribu jaribu, utajikuta tayari umempachika mwenzio mimba. Utamlea, una uwezo wa kumlea. Mtunze mwenzio kama dada yako. Ukurasa wa 3, akina baba mnaombwa mweze kuzungumza na watoto wenu, haswa watoto wa kike. Maanake wanasema pia kuna ule uhusiano wa karibu sana ambao huwepo kati ya mtoto wa kike na baba yake. Kwa hiyo baba ukichukua nafasi ya kuzungumza na mtoto atakuelewa zaidi. Daily Nation. Ruto afinya marafiki. Si mambo yangu wala si matamshi yangu, ni gazeti la Taifa Leo. Ruto afinya marafiki. Kivipi? Soma mwenyewe ujue amewafinya kivipi na sijui amewafinya wapi. Marafiki ni kina nani? Amewafinya vipi? Amewafinya wapi? Jipatie nakala ya Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo.
Jamani, babangu njoni hapa, sikia. Bamkwe amwachie Jombi bonge la bili katika baa. Sasa huyu kijana son-in-law huwa anapewa kitu, baba mkwe pia huwa anapewa kitu. Son-in-law akafanya heshima, akamwambia baba, twende tusafishe koo kidogo, twende tushukishe joto kidogo kwenye koo. Baba mkwe akasema sawa, mashallah. Akaja na rafiki zake, wakapiga kupiga, wakapiga kupiga, wakamaliza, wakatoka, wakaenda. Kijana akiangalia bili yenye ameachiwa anashindwa kama ni watoto atapeleka shule, kama ni rent atalipa, ama ni bili ya baa atalipa.